بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو بكر ابن أبي داود السجستاني رحمة الله تعالى عليه: وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا، كما قال أتباع لجهم وأسجحوا، ولا تقل القرآن خلق قرأته، فإن كلام الله باللفظ يوضح. قال الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله تعالى: لعل الناظم بدأ بهذه الصفة قبل غيرها من الصفات لمناسبة السياق. Huenda mshairi ameanza kuitaja hii sifa kabla ya kueleza sifa yoyote nyingine kwa ajili ya munasaba wa mtiririko wa maneno yake na mashairi yake. Wadhālika annahu badaa fi albaytayn alawwalayn bidhikri at-tamassuk bilkitabi was-sunnah. Tizama mwanzo alipoanza beti mbili za mwanzo, alianza kwa kuhimiza kushikamana na Quran na Sunna. Falamma dhakara wujub at-tamassuk bil-Quran, kutaja wajibu wa kushikamana na Quran, badaa bidhikri abyatin fiha dhikru aqidati ahli sunnati wal jamaa fi al-Quran. Akaanza kutaja abiyat zilizotaja aqida ya ahli sunna wanaoitakidi juu ya hii Quran aliyoanza nayo kuitaja. Tamassak bihablillah, ay al-Quran. والرد على الذين خالفوا الحق وبيانوه وجانبوا معتقد أهل السنة فيه. Na kuwarudi wale walioikhalifu haki na kuwa mbali na haki na kuwa mbali na i'tiqad ya ahli sunnati katika suala hili. Qala fahadhihi al-abyat fiha bayan mujaz limu'taqad ahli sunnati fi hadhihi al-mas'ala. Beti hizi akataja ubainifu kwa kifupi wa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa katika masala haya. ورد على أصناف من أهل البدع وهم طوائف عديدة أشار الناظم إلى بعضهم. Na pia hapa kuna kuwarudi watu wa bid'a kwa aina zao mbalimbali, nao ni makundi kadhaa, ingawa hapa Nadhim ameishiria baadhi yao. فبدأ رحمه الله تعالى بالكلام في هذه المسألة بقوله: وقل غير مخلوق كلام مليكنا. قل الخطاب لصاحب السنة المتمسك بالكتاب والسنة. Hapa anayezungumziwa ni mtu wa sunna salafi aliyeshikamana na Quran na sunna. أي قل معتقدا مؤمنا بهذا الأمر غير شاك فيه ولا متردد. Bimaana sema ukiwa waitakidi na kuamini jambo hili bila ya kuwa na shaka wala kuwa na rudi rudi katika jambo hili, hujui wenda ama warudi, usiwe na shaka. لأن القول إذا أطلق فإنه يشمل قول القلب واللسان. Ikitajwa kauli qul, ndani yake ingia kauli ya moyo na ulimi. ومن ذلك قوله تعالى: قولوا آمنا بالله، أي قولوا ذلك بقلوبكم إيمانا واعتقادا وبألسنتكم نطقا وتلفظا.
Kiambiwa qulu amanna billah, bimaana semeni hilo ndani ya nyoyo zenu kwa kuamini na kuitakidi, na juu ya ndimi zenu kwa kutalaffaz amanna billah. Qawluhu ghayru makhluqin kalamu malikina, wa hadha fihi ithbatu amrayn yataallaqan bi sifati al-kalam. Hapa kuna kuthibitisha mambo mawili ambayo yamefungamana na sifa ya al-kalam, sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru al-awwal أن الكلام صفة لله. الكلام صفة لله. Kuzungumza sifa al-kalam ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. فالقرآن كلام الله وليس كلام أحد من المخلوقين. Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio maneno ya yoyote katika viumbe. وإضافته إلى الله من باب إضافة الصفة إلى الموصوف. Na kuidhifisha haya maneno au al-kalam, sifa ya kalam, kuiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala iko katika mlango wa kuegemeza sifa kwa yule anayesifika na sifa kama ile. Bikhilafi al-mu'tazila alladhina qalu huwa min babi idafati al-makhluq ila al-khaliq. Kinyume na Mu'tazila, itikadi ya Mu'tazila ni kuwa kusema kalamu Allah mithla ma taqul baitullah, yani taqsud al-masajid, masjid min al-masajid au naqatullah. Faqala lahum rasulullah naqatullah wa suqiyaha. Sawa, kasema hii ni kama mfano wa hivi kuwa nisba ya makhluq ameegemezwa kwa yule aliyemuumba, lakini itikadi ya sawa ni kuwa ni kunasibisha sifa kwa yule anayesifiwa na sifa hii. Walmudhafatu ila Allah ta'ala ala naw'ain, vinavyoidhifishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala vipo kwa namna mbili. Mudhafun ila Allah min babi idafati as-sifati ila al-mawsuf, kuna kile ambacho chaidhifiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambacho chaingia katika mlango wa idafatu sifa ila al-mawsuf, sifa kuegemezwa kwa kile kinachosifiwa. Mithla sam'u Allah wa basaru Allah wa qudratu Allah wa kalamu Allah wa ilmu Allah. Hii ni mifano ya sifa zinazoegemezwa kwa mausufu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. وضابطه ما إذا كان المضاف وصفا لا يقوم إلا بموصوف, iwe kile kinachoegemezwa hakisimami peke yake. Kwa mfano ukisema basar, basar lazima kuwe kile kinachosifika na kuona na kuwa na macho, sio mnafahamu? Yani kule kuona hakusimami peke yake, lazima kuwe ni sifa ya kitu, sio? Naam, hakadha. Hii ndiyo dhabit. ومضاف إلى الله من باب إضافة المخلوق إلى الخالق، مثل عبد الله وأمة الله وناقة الله وبيت الله. إضافة كما hizi ni kiumbe kimedhifishwa kwa nani? Kwa yule aliyekiumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii pia ina dhabit yake. Qala wa dhabituhu ma idha kana almudhafu aynan qa'iman binafsihi, kile kinachoidhifishwa ni ain ambayo yaweza kusimama peke yake. Kama kwa mfano abd ni mtumwa akiegemezwa kwa Allah subhanahu, lakini ni mtumwa kando, yeye ni mtu kando. Tukisema naqa ni ngamia ambao ni kiumbe kiko kando, tufahamiana sio? Naam. Lakini tukisema kwa mfano kalamullah, tuseme kalam, كيف يعني كلام؟ لا بد هذا الكلام أن يضاف إلى من يتصف بهذا الكلام، lazima idhifishwe, lakini haiwezi kusimama peke yake. Nafikiri liko wazi. قال وهكذا الشأن فيما يقال فيه من الله، فقد يكون منه وصفا وقد يكون منه خلقا. Sema hii yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaweza kuwa chatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa, Yaweza kuwa ni kiumbe. Faqaulu ta'ala walakin haqqa alqawlu minni, hadha alqawl mimman? Min Allah subhanahu wa ta'ala. La amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Alqawlu wasfun lirrabb subhanahu wa na'tun min nu'utihi. Hapa qaul itakuwa nini? Ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sifa katika sifa zake. وقوله وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، ممن؟ من الله سبحانه وتعالى. ما في السماوات وما في الأرض جميعا هو من الله خلقا وإيجادا. Vilivyomo mbinguni na ardhini vyote hivi vyatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa yeye ndiye aliyeviumba na akavifanya viwepo. Wa fi hadha albab dhalla ta'ifatani, katika mlango huu kuna mapote mawili yamepotea. Al-Mu'tazila حيث جعلوا الجميع إضافته إلى الله إضافة خلق وإيجاد ليصلوا إلى مبتغاهم وهو القول بأن كلام الله مخلوق. Mu'tazila wao wamefanya kila kinachonasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe cha nasibishwa kwa yule aliyeumba moja kwa moja. Kwa nini? Ili wafike katika malengo yao, nao ni kusema kuwa Quran ni makhluq, ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio nini, sio sifa, sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghulatu sufiyya حيث جعلوا الجميع إضافته إلى الله إضافة وصف. Sufia wakasema bali kila kinachonasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wasf, wala hakuna idafatu al-makhluq ila al-khaliq. Kwa nini? Liyasilu ila mubtaghahum wa huwa al-qawlu bil-hululi wa wahdati al-wujud. Ghulat as-sufia waitakidi wahdatu al-wujud, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala halla fi kulli shay, yuko ndani ya kila kitu. Kwa hivyo kila unachokiona mbele ya macho yako ni Allah. Hii ni itikadi ya ghulatu sufia, ta'ala Allahu amma yasifun. Kwa hivyo hawa wawili wale wamekwenda moja kwa moja, kila kinachonasibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe, na hawa pili wasema bali kila kinachonasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa. Ahlu sunna wakawa wasat. Wasat bimaana kuna dhabit ya kile kinachonasibishwa kwa Allah kikawa ni sifa, na kuna dhabit ya kile kinachonasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni idafatu al-makhluq ila al-khaliq. Qala wal haqq wasatun baina dhalika wal hasil anna idafata al-kalam ila Allah azza wa jalla min bab idafati as-sifati ila al-mawsuf. Al-hasil sema kuwa kule kudhifishwa maneno kalam, sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika kudhifisha sifa kwa yule anayesifika na sifa kama hiyo. وعندما يقال كلام مليكنا هذا يتضمن الأصل في الصفات، وهو أن ما يضاف إلى الله من الصفات يثبت له على وجه يليق به. Hapa ndani yarhamkallah kuna msingi katika misingi ya sifat, na nao ni kuwa au msingi huo ni kuwa kila kinachonasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa basi kitalingana na utukufu wake. Wa hadha tadhammunuhu qawluhu kalamu malikina, ay hiya sifatun lillahi taliqu bihi wala tushbihu sifat almakhluqin, ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala inaolingana na yeye wala haifanani na sifa ya viumbe. Fahuwa subhanahu lahu alkamalu fi dhatihi wa sifatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mkamilifu katika dhati yake na sifa zake. ولذا قال بعض السلف إذا أردت أن تعرف الفرق بين كلام الله وكلام المخلوقين فهو كالفرق بين الخالق والمخلوق. Ukitaka Kujua tofauti baina ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya viumbe wake, basi ni kama tofauti ya yule aliyeumba na yule aliyeumbwa. Bimaana kila kimoja chalingana na yule anayenasibishiwa ile sifa. والقاعدة عند أهل العلم أن الإضافة تقتضي التخصيص. إضافة يبقى معنى تخصيص. فعندما يضاف الكلام إلى الله، عندما يضاف الكلام إلى الله فإنه يخصه ويليق بجلاله وكماله. Na hapa ndipo walipopotea ahlul bid'ah min almu'attila, kwa sababu hizi sifa walifananisha na wao vile walivyo. Yani kwa mfano sifatul istiwa, wao wakasema lakini kwa mfano mtu akiwa juu ya safina, chombo cha baharini, Allah subhanahu wa ta'ala asema litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hii dua yasemwa katika ukipanda chombo cha baharini ama cha nchi kavu. Naam. Ya jamaa, waja'ala lakum min alfulki wal an'ami ma tarkabun, min alfulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Waja'ala lakum min alfulki wal an'am. Kwa hivyo hii dua yaweza pia kusoma mtu akipanda nini? Chombo cha bahari, sawa. Almuhimu, hao wakasema kuwa kwa mfano binadamu yuko juu ya chombo cha bahari, kile chombo kikiondolewa chini yake atafanya nini? Atazama, sio? Sasa tukisema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala istawa ala al-arsh, bimaana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ahitaji nini? Arsh. وهكذا عطلوا الصفات لأنهم شبهوا ثم عطلوا، هكذا فعلوا، شبهوا الله سبحانه وتعالى بالمخلوقات فعطلوا الصفات. Sasa wao wakiwasingizia ahlu sunna kuwa nyinyi ni mushabbiha, wao wameingia mwanzo huko kwenye tashbih. Ahlu sunna la yushabbihun, yuthbituna lillahi subhanahu wa ta'ala hadhihi as-sifat ala ma yaliqu bijalalihi. Wal qa'ida kama dhakarna anna al-idafa taqtadi madha? At-takhsis. Al-idafa تقتضي التخصيص. لأجل ذلك ولذلك قال الشيخ هنا فعندما يضاف الكلام إلى الله فإنه يخصه ويليق بجلاله وكماله. Umeona vizuri hapo? Nafikiri qaida imefahamika. Kwa hivyo istiwa inayofanyika kwa kiumbe si sawa na istiwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. لأن هذا الاستواء استواء أضيف إلى الله سبحانه وتعالى الكامل الذي لا عيب ولا نقص في صفة من صفاته سبحانه وتعالى. Hakuna عيب ولا نقص katika sifa yake. وعندما يضاف الكلام إلى المخلوق فيخصه ويليق بعجزه ونقصه. Kwa hivyo sifa pia ikinasibishwa kwa kiumbe italingana na udhaifu wake. Sifatul kalam, mfano ambao tuko hapa nao. ولا يلزم من اتفاق الشيئين في الاسم أن يتفقا في الحقيقة والمسمى. ولا hailazimu vitu viwili vikiwa vyafanana kwa majina yake viwe sawa sawa katika sifa yake na uhakika wake. Sio nafahamika? Taib, tuchukulie mfano mzuri hapa, sisi sote tuko pamoja hapa tukaa. Tukisema kwa mfano fulani ana nywele, zile nywele zake zaitwa nywele na za mwenzake pia zaitwa nini? Nywele. Huwa zafanana. Mwingine nywele zake ni singa, mwingine nywele zake ni tofauti, kila mtu ana zake, lakini zote zaitwa nini? Nywele, lakini hazifanani katika uhakika. Ukiangalia hazifanani. Na haya mambo yako baina ya viumbe, hadha baina al-makhluq wal-makhluq.
Fakaifa baina al-makhluq wal khaliq subhanahu wa ta'ala? Tofauti itakuwa ni kubwa. الأمر الثاني قوله غير مخلوق، وهذا فيه رد وإبطال لقول من قال إن كلام الله مخلوق من المخلوقات التي أوجدها الله بقدرته. Hapa kuna kuwarudi na kubatilisha kauli ya wale wanaosema kuwa maneno au kalamu Allah subhanahu wa ta'ala ni makhluq katika viumbe, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba haya maneno kama alivyoviumba viumbe vyake. Hii ni kauli ya Jahmiya na waliofuata katika Mu'tazila na wengineo. فالناظم بين بطلان هذا المعتقد بقول غير مخلوق. Hapa akabainisha ubatil na uovu wa kauli hii. والقول بخلق القرآن هو معتقد الجهمية والمعتزلة وغيرهم. Hii ndio itikadi ya Jahmiya na Mu'tazila na wengineo. والجهمية يصرحون بهذا. جهمية wao hutaja wazi wazi, يقولون القرآن مخلوق والكلام مخلوق ولا يقولون هو كلام الله. Wao wasema Quran ni makhluq, ni kiumbe. Wao waenda kauli hiyo ya upotofu, bali hawasemi wao kuwa hii Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ikaja aya pia ikawaambia wa in ahadun minal mushrikin istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, yaquluna la yajuz an taqul kalam Allah, la ilaha illa Allah. Hii ndio i'tiqad potofu ya Jahmiya. ولهذا حاول شيخهم تحريف قول الله سبحانه وتعالى وكلم الله موسى تكليما، فقال وكلم الله بالنصب حتى يكون لفظ الجلالة منصوب، لفظ الجلالة منصوب، يعني تأدبا في النحو لا نقول لفظ الجلالة مفعول به منصوب، نقول منصوب. Ikiwa mansub itakuwa ni Musa ndiye amezungumza na Allah, wala sio Allah amezungumza nani na Musa. طيب أين نذهب بقول الله سبحانه وتعالى إذ ناداه ربه؟ ناداه، إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. إذن حاول شيخهم تحريف هذه الآية إلى نصب لفظ الجلالة فرارا من إضافة الكلام إلى الله. Hataki kunasibisha maneno kwa Allah, kwa Allah yazungumza, akaweka fatha. Wa amma al-mu'tazila fayudhifuna al-kalam ila Allah ولكنهم يجعلونه من باب إضافة المخلوق إلى الخالق. هم يضيفون wadhifisha maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini husema kuwa kudhifisha kwetu ni kiumbe kimeegemezwa kwa yule muumba. والأشاعرة والكلابية أيضا يقولون بخلق القرآن ولكن لا يصرحون بذلك. أشاعرة na kullabia pia waenda kwa kauli ya kuwa Qur'an ni makhluq, lakini wao hawataji wazi. Yaqulun الكلام نوعان, kalam iko aina mbili, kalamun nafsiyun laysa biharfin wala saut, yani maneno haya nafsi yako ndani ya nafsi, si sauti wala si herufi. Ndio akanasibisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا يضيفونه إلى الله. أما الكلام اللفظي الذي يشتمل على الحرف والصوت والذي هو القرآن فهو مخلوق. أما maneno yale ambayo ni herufi na sauti, hii ni makhluq. Wao wasema hivyo. وهو عبارة أو حكاية عن كلام الله, ni hikaya inayoeleza maneno ya Allah ambayo ni nafsani, lakini si maneno ya Allah. Walaysa kalamu Allah bal huwa makhluqun min jumlati sa'iri al-makhluqat, kama viumbe wengine. Wabidhalika yattaquna ma'a al-jahmiyya. Kwa hivyo hatuendi mbali tu, ni lafdhi, lakini wote hukutana pamoja nani? Na Jahmiyya. Mwisho wa kuisha kuwa ni Qur'ani makhluq kwa wao.
فالناظم بقوله غير مخلوق أبطل جميع هذه المقالات، akabatilisha itikadi zote hizi na maqalati yote haya kwa kusema hivyo. فالقرآن كلام الله حقيقة وهو بحرف وصوت سمعه جبريل من الله عز وجل. Quran ni maneno ya Allah kwa uhakika, hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna, na ni herufi na ni sauti. Jibril ameisikia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alfadhuhu wa maanihi kalamullah, kwa lafdhi na maana yote ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa kalamullahi alfadhu duna maanihi, wala sio kuwa ni maneno ya Allah lafdhi bila maana, la, wala maanihi duna alfadhi, bali alfadh na maani yote kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu malikina fihi ithbatu sifati almulk lillah, fallahu malik almulk والملك كله لله. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuwa yeye ndiyo mfalme mmilikaji, anayemiliki subhanahu wa ta'ala, na ufalme wote ni wake yeye. قال الله تعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. والمخلوق إذا ملك شيئا فإنما هو بتمليك الله له. Kiumbe ikiwa atamiliki chochote basi ni kuwa Allah amemfanya amiliki kile kitu. Fallahu maliku dunya wal akhirah. Wal mulk min maani ar-rububiyyah, katika maana ya ar-rububiyyah, tauhid ar-rububiyyah, لأن الربوبية لها معاني منها السيد والمطاع والملك. Hayote yabewa katika maana ya rububiyya. Qawluhu rahimahullah bidhalika الإشارة هنا إلى ما تقدم في الشطر الأول من بيان المعتقد الحق في كلام الله. Yani kwa hayo tuliyoyataja katika itikadi za haki, dana al-atqiya ay amanu wa'taqadu dhalika, wameitakidi na kufuata hayo. والأتقياء دانوا بأن القرآن كلام الله غير مخلوق، وشمغو wameamini na kuitakidi kuwa Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wala hayakuumbwa. Fahadha mu'taqaduhum alladhi la yahiduna anhu والنقول عنهم في ذلك كثيرة. Hii ndio itikadi yao ambayo hawakupinda nje ya itikadi hii, na nukuu zilizokuja kutoka kwao ni nyingi. فاللالكائي رحمه الله عقد فصلا في شرح الاعتقاد، شرح اعتقاد أهل السنة والجماعة. الإمام اللالكائي ameweka fasl fi bayani anna kalam Allah ghairu makhluq, katika kubainisha kuwa maneno ya Allah hayakuumbwa. Wasamma akthara min 500 nafs min haula, akataja zaidi ya wanawavyuoni 500 wa majina walioitakidi itikadi hii. Wa baadhum yarwi anhum dhalika bilisnad, na baadhi ya hao wanawavyuoni apokea kauli yao kama hiyo kwa isnad mpaka kwao. Kulluhum yuqarriru anna alqur'ana kalamu Allah ghairu makhluq, wote hili jambo walikubali kuwa Qur'an ni maneno ya Allah hayakuumbwa. Waman qala innahu makhluqun fahuwa kafirun, والنقول عنهم في هذا المعنى كثيرة جدا. Na yote anayesema kuwa Qur'an ni makhluq huyo ni kafir, ni kafir, na nukuu zilizokuja kutoka kwao ni nyingi. Ingawa hapa ningependa kutanabaisha jambo muhimu. Salaf wakisema kuwa mwenye kusema kadhaa ni kafir, mpaka hii hukumu iwe kwa muayyan, ni lazima zile shurut za takfir ziwepo, na yarhamkallah, wa intifaa almawani, na mawani yawe hayapo. Kwa hivyo hii ni hukumu am, hadha alhukm am, amma at-ta'yin la, kwa sababu inawezekana yule mtu ana shubha ama na kadha, mpaka asimamishiwe hujja ndio alafu akufurishwe, na wanaovyuoni ndio wanaofanya jambo hilo.
وفي هذا يقول ابن القيم رحمه الله: ولقد تقلد كفرهم 50 في 10 من العلماء في البلدان، واللالكائي الإمام حكاه عنهم بل قد حكاه قبله الطبراني. Akataja kuhusu kufur ya yule mwenye kuitakidi itikadi kama hii. قوله الأتقياء، اختيار هذه الصفة لأهل السنة في غاية الجودة والدقة. Alipochagua sifa ya taqwa kwa ahlu sunna kawaita atqiya, huku kuchagua lafdhi hii yani ni katika upeo wa ufahamu wa huyu mwanachuoni. Fattaqwa hiya min alwiqayati bi an yaj'ala bainahu wa baina ma yakhshahu wiqayatan taqih, aweke baina yeye na kile anachokiogopa kizuizi kinachomzuia yeye kuingia katika kile anachokiogopa. Fataqwa Allah an yaj'ala bainahu wa baina ma yakhshahu min ghadabi Allah wa sakhatihi wiqayatan taqihi bifi'li al-awamir wa tarki an-nawahi. Hii ndiyo takwa, mtu aweke baina yeye na kile anachokiogopa katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na hasira zake, wiqaya, kizuizi kitakachomzuia kutokamana na hayo anayoogopa kwa kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. ولهذا أفضل ما فسرت به التقوى قول طلق بن حبيب رحمه الله. Hii ndio taarifu nzuri kabisa ya taqwa. Talq ibn Habib asema: التقوى أن تعمل بطاعة Allah على نور من Allah ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية Allah على نور من Allah تخاف عقاب الله. Na hii nishaieleza nafikiri katika darsa ya juzi, sio tafsira? Naam. قال ابن القيم رحمه الله: وهذا من أحسن ما عرفت به التقوى. في قول طلق بن حبيب ni bora wa zile taarifat zilizokuja kueleza taqwa ni kitu gani. وقال الذهبي في ترجمته: وقد أحسن وأجاد, yani imefanya vizuri katika hii taarifu yake. وكذلك شيخ الإسلام أشاد بهذا التعريف، وكذا ابن رجب. Au wanavyuoni wote wameipendezea sana hii taarifu kuwa ndio bora. فهؤلاء الأعلام، أعني أئمة أهل السنة، اتقوا الله بلزوم السنن والطاعات وترك النواهي والمحدثات. Hawa a'lam, viongozi na maimamu wa ahli sunna, walimcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulazimiana na sunna na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na uzushi na makatazo. وأعظم ما تركوه وابتعدوا عنه الكفر والبدع والمحدثات التي منها القول بخلق القرآن. Katika mambo makubwa kabisa walioacha na kujiweka mbali nayo ni kufur na bid'a na uzushi katika dini. Wewe bid'a, miongoni mwa uzushi ni kwenda kwa kauli ya kuwa Quran ni makhluq. وإضافة إلى ما فيه من كفر وضلال فقد ترتب عليه من المفاسد والأخطار عند من قال به شيء كثير. Pamoja na kuwa ni kufru kuitakidi itikadi hii na ni upotofu, pia imetokea mafasid makubwa sana na hatari, na mimi nishasikia baadhi ya watu wakisema maneno kama haya. ولذلك ترتب على قول الجهمية به امتهان لكلام Allah, ikawa wadharau Quran, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni kiumbe tu, kwa hivyo utamwona mtu ushika ule msahafu aweza ukanyaga akautupa akafanya nini, sasa hii ni kiumbe tu kama mimi, sio si maneno ya Allah. Lakini angalia ahli sunna walivyoitakidi kuwa ni maneno ya Allah, namna walivyotukuza Quran, namna walivyotukuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. امتهان لكلام Allah وعدم مبالاة به لأنهم بزعم مخلوق من المخلوقات قبحهم الله. وأفصحوا، أي إضافة إلى أنهم دانوا بذلك واعتقدوه بقلوبهم، فقد أفصحوا به وصرحوا به وأبانوه وقرروه في المجالس ووضحوه. بمعنى أهل السنة hili jambo waliliweka wazi, si kuliitakidi peke yake, bali pia walilizungumza katika vikao vyao Na utakuta katika durus za imma ahli sunna au ulama ahli sunna wakieleza itikadi hii, na leo sisi tufaidika katika maneno yao waliotueleza kuhusu itikadi hii adhimu. Wantasaru lahu, bali wakainusuru hii itikadi. Wala siyama indama yu'linu ahlu al-batil batilahum wa yusarrihuna bidhalalihim, hasa hasa ikiwa watu wa batil watatangaza batili yao na kuitaja wazi, utofu wao kutaja wazi. Ikifika katika hali kama hiyo, ni wajibu kwa ahli sunna kubainisha i'tiqad yao. ولهذا ينقل عن أبي حامد الإسفرايني أنه كان كل جمعة يقف ويقول. الإسفرايني رحمة الله عليه أبي حامد alikuwa kile Ijumaa akisimama akisema al-Qur'anu kalamullahi ghayru makhluqin khilafan liqawli al-Baqillani وذلك حتى لا يظن أو لا يظن من يأتي بعدنا أننا على معتقده. Kwa kisimama akisema Qur'an ni maneno ya Allah, hayakuumbwa, kinyume na anavyoitakidi al-Baqillani. Asema hivyo ili wasije wakadhania watakaokuja baada yetu kuwa sisi tuitakidi itikadi ya nani? Al-Baqillani. Wadhālika li'annahu kana fi 'asri, sababu aliishi katika asri al-Baqillani. نقل ذلك عنه شيخ الإسلام في شرح العقيدة الأصفهانية. وهذا أي الإفصاح قد مضى عليه أهل السنة في تآليفهم، kutaja maneno waziwazi ya kuwa Qur'an ni maneno ya Allah. Ahlu sunna hili jambo wamelitaja katika vitabu vyao. فما تجد كتابا مؤلفا في الاعتقاد إلا وفيه التصريح بذلك والإفصاح به، بل أفردوا في ذلك كتبا ومصنفات. أهل السنة wameweka vitabu hasa katika kuizungumza hii sifa na wameiweka wazi wala hawakuificha. Qala wala taku fil qur'ani bil waqfi qaila kama qala atba'un li Jahm wa asjahu. بعد أن أنهى الناظم الكلام على المسألة الأولى بدأ يرد على طائفة من طوائف الجهمية وهم الواقفة. Baada ya kumaliza mshairi kuzungumzia masala ya kwanza ya sifa ya kalam, akaanza kurudi kundi katika makundi ya Jahmiya alwaqifa. Ma'lumun anna madhhab ahli sunnati huwa annahum yafsahuna wa yusarrihuna bi anna alqur'ana kalamu Allah ghayru makhluq. Ni jambo ambalo linajulikana kuwa ahli sunna wataja wazi wazi kuwa Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wala hayakuumbwa. ومذهب الجهمية يصرحون فيه بضد ذلك. أما الجهمية wao kinyume na أهل السنة wasema Qur'an nini? Ni makhluq. وهو أن القرآن مخلوق. ونشأ على إثر عقيدة الجهمية هذه البدعة الواقفة. Katika itikadi ya Jahmiya ilipozuka wakazuka hawa watu mudhabdhabina ambao hawataki kujiweka wazi, inaitwa alwaqifa. Fanashau mutaathirina bibid'ati aljahmiya alladhina qalu alquran makhluq. Hawa wakachipuka wakiwa wameathirika na itikadi ya Jahmiya kuwa Quran ni makhluq. Wabada'u yanshuruna dhalika baina an-nas, wakawa waeneza madhehebu yao baina ya watu. Waakhadhu yuthiruna shubha wa ahlu sunnati yarudduna alayhim, toa shubha na ahlu sunna wakiwarudi. Kwa hivyo ikawa kuna makundi mawili hapa, ya bid'a ambao ni Jahmiya, na huku kuna watu wa sunna. Hawa wasema Qur'an ni makhluq, na ahlu sunna watu wa hujja na dalili za Qur'an na sunna kuwa Qur'an ni maneno ya Allah wala sio nini, sio makhluq. Na ahadu salaf kusimamishwa mbele ya khalifa akaambiwa na Ahmad ibn Abi Duad, msahau katika wanawavyuoni wa salaf, Ahmad ibn Abi Duad al-Mu'tazili akamwambia, utasema nini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akikuuliza kuwa umemnasibishia sifa ya kuzungumza na Allah hana sifa hiyo? Hadha al-Mu'tazili yaqulu lis-sunni, utajibu nini wewe mbele ya Allah subhanahu? Madha asaka أن تجيب أمام الله سبحانه وتعالى إذا سألك لماذا نسبت إلي صفة الكلام؟ قال العالم: سأقول له أمامه وأنت الآن تتكلم يا رب وأنا أسمع كلامك، الآن تتكلم أنا أسمع كلامك، تسألني لماذا أنسب صفة الكلام إليك وأنت تتكلم الآن. فبهت المعتزلي. طيب Allah yuamuuliza, sema si waniuliza, nitamwambia si hivyo zungumza. Sasa nikikunasibishia sifa ya kalam sina makosa. Ya Rabbi, sasa hivi mimi nakusikia sauti yako, waniuliza mimi kwa nini umeninasibishia sifa al-kalam? Nasema kwa sababu sasa hivi wazungumza. Alhamdulillah. Wallahi laysa indahum hujja, la hujjata lahum. Almuhimu yalipozuka makundi na mpaka leo, tizama wewe, ahlu sunna as-salafiyun wako dhidi ya kila aina ya mubtadi' vile atakavyokuwa. Sahihi kuna nasha inaochipuka ya watu ambao wajifanya wao wako neutral, umoja wa Waislamu, na hawa wabaya zaidi kuliko watu wa bid'a, akhbath min ahli albid'a. Limadha nara huna? Kwa nini ni wabaya hawa? Sababu awamu waona wale, mashallah, yule ni mtu wa kati na kati, hana huku wala huku. Hawa salafiyun wabaya sana, kila mtu bid'a, hii sunna, huyu mubtadi', huyu mubtadi', huyu sunni. Hawa bana mambo yao makali sana. Huyu asema nini? Umoja bana, tuwe kitu kimoja, bid'a ndogo ndogo hizi. Unajua mimi na alafu mimi msimamo wangu sipigi maulidi mimi. Si utangaze basi kuwa wale ni watu wa bid'a. Lakini simkati mtu wa kupiga maulidi, lakini mimi sipigi. Ndio nini? Yani uko wapi wewe? Mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ula. Yote haya ni kutaka kujipendekeza, apendwe, aonekane masha Allah, huyu si mtu wa shari huyu. Awam masakina wajui. Kwa hivyo nasha kama hizi huzuka haswa ikiwa kutatokea mvutano baina ya ahli sunna alhaqiqiyin, wale wa kweli, wale ahli sunna wa kikweli, na hawa watu wa bid'a. Pale katikati kuna watu ambao mapambano kama haya hawayawezi. Kwa hivyo utawakuta watangaza kuwa wajua umoja, wale akali sana, watu wa bid'a, lakini sio Waislamu wa bana. Sasa yatakuwa katikati, yeye apenye pale katikati. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul mubtadi'atu haqqan, hao ndio watu wa bid'a kikweli kabisa. Yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, yeye hataki kuwa huku wala huku, yeye ataka kati na kati, hakuna kitu kama hicho. Qala ففي هذه الأجواء نشأ الواقفة الذين تأثروا بالجهمية وهم قوم شكاك، نوات وشاكا. فقالوا Quran كلام الله ولا يقال مخلوق ولا غير مخلوق. Quran كلام الله ni maneno ya Allah, lakini hatusemi ni makhluq ama si makhluq, sisi tuko katikati. Ndio nini? طيب وإنما قالوا ذلك لتأثرهم ببدعة الجهمية ودخولها في نفوسهم. Hawakusema isipokuwa walikuwa washaathirika na bid'a ya nani? Ya Jahmiya, ishaingia katika nafsi zao. Walidhalika lam yastati'u al-ifsah bilmu'taqad al-haq wa huwa anna al-Qur'ana ghayru makhluq. Kwa sababu ya kuathirika na bid'a ya Jahmiya hawakuweza kuzungumza wazi itikadi ya haki, nao ni kuwa Quran si makhluq. ولذا قال الإمام أحمد الواقفة جهمية. الواقفة هو نوكونا توقف هو جهمية. والناظم أيضا يقول ذلك فقد وصفهم بأنهم أتباع لجهم، نوفواس وناني وجهم. وبعض أهل العلم قال هم شر من الجهمية. سمونا tizama hukumu ya ahlul ilm. Kwa nini ni shar min aljahm? Kwa nini sisi twasema wale ambao wajifanya wajipendekeza kwa watu wa bid'a ni waovu kuliko watu wa bid'a? Kwa nini twasema hivyo? Wa wajhuhu anna mu'taqad aljahmiyyah musarrahun fihi bilbatil.
Itikadi ya Jahmiya iko wazi, twaiona hii ni batil, wa huwa anna alqur'ana makhluq, فنقده وبيان فساده للناس بالحجج والبراهين سهل. Kuitoa makosa itikadi yao na kuivua nguo itikadi yao ni sahali sana, kwa sababu wako wazi wao. Wao wankubali kunyosha kidole kusema mimi mpotofu bana, ule wamshika wamngoa wamtoa nje, sio? Lakini kuna huu mwingine kajificha mle mle ndani yani. Walakin lamma yati alwaqifatu ويقررون مذهبهم على أنه من باب الورع، يعني kama yeye mcha Mungu sana, ويقفون في هذه الصفة ونتوقف katika sifa, فهذا أخطر ما يكون على العوام، huyu ana hatari sana kwa awam. فيظنون أن في قولهم شيئا من الوسطية والاعتدال، waona huo kauli yake kukati na kati kidogo, huyu ana afadhali. والواجب الإفصاح بالمعتقد الحق الذي دل عليه الكتاب والسنة، واجب ni mtu atamke wazi itikadi yake ya haki katika Quran na Sunna. وعدم الإيمان به أو عدم الإيمان به أو التوقف والتردد كله زيغ وضلال. Kutoamini itikadi hii ya haki au kuwa na tawaquf, taraddud, unashaka, yote hii ni upotofu. Wallahu yaqul innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. والتوقف عن الإيمان بالحق نوع من الشك والريب. Tukuwa na tawaquf katika imani ya haki, hii ni نوع من الشك، shaka. Jahm huwa ibn Safwan, ras min ru'us al-Jahmiyya, bali anasibishwa yeye hii madhhab ya Jahmiyya, Jahm bin Safwan السمرقندي. وقد ذكر أهل العلم أن منشأ هذا التعطيل، كذا سلسلة، أيوة سلسلة يا ضلال، أن الجهم أخذه عن الجعد بن درهم، جهم أبوكيك وجعد بن درهم، عن أبان بن سمعان، عن طالوت بن أخت لبيد، عن لبيد بن الأعصم اليهودي الذي سحر النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أخذ ذلك عن يهود اليمن، نهي مchukua itikadi kwa يهود اليمن. هذه هي سلسلة هذا الضلال متصلة باليهود. Hii ndiyo silsila ya upotofu huu imeshikamana na nani? Na Mayahudi. ومن هنا يعلم أن أساس التعطيل هم اليهود. أساس ya itikadi ya ta'til ya kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala tokamana Mayahudi, kama annahum hum asasu rafidha, kama vile Mayahudi ndio asasi, ndio msingi wa nani? Wa Mashia Rafidha. Qawluhu asjahu, asjaha bishay ay lanat bihi nafsuhu, فأتباع جهم لانت نفوسهم ومالت قلوبهم إلى هذا المعتقد. Wafuasi wa Jahm nyoyo zao zililainika na kuegemea katika itikadi mbovu kama hii. وفي نسخة أسمحوا وهو بمعناه، maana yake moja, أي سمحت نفوسهم باعتقاد هذا القول وتقريره رغم فساده وبطلانه. Pamoja na kuwa ni itikadi ya batil, lakini wakawacha nafsi zao waitakidi itikadi kama hii. ثم قال ولا تقل القرآن خلق قرأته. Haya bid'a nyingine. Ay la taqul qira'ati bilqur'ani makhluqa, kisomo changu cha Qur'an ni kiumbe. وهذا فيه الرد على مبتدعة أخرى غير بدعة الواقفة. Hawa ni wazushi wengine mbali na wale waqifa. Ala wa hiya bid'atu lafdhiyya alladhina yaquluna lafdhi bilqur'ani makhluq, kule kutamka kwangu kwa Qur'an kumeumbwa. Au tilawati bilqur'ani makhluqa, kusoma kwangu ile Qur'an kumeumbwa. Au qira'ati bilqur'ani makhluqa. ومنشأ هذه البدعة هي بدعة الجهمية نفسها. Hii bid'atu aljahmiyya ndio imechipua na bid'a hii. وشبهتهم هي شبهة الجهمية، شبهة yao ni kama wale jahmiya. لأن اللفظ والتلاوة والقراءة كلها مصادر تحتمل أحد أمرين. Ukisema tilawa, qiraa, lafz, Zote hizi ni masadir ambayo yabeba maana ngapi? Mbili. Tahtamilu almalfudh walmatlu walmaqru, yaweza kuingia maana ya kile kinachosomwa, kile kinachotamkwa. Bimaana mtu akisema lafdhi bilqur'ani makhluq, aweza kuwa akusudia nini? Ile Qur'ani yenyewe ndio imefanya nini? Imeumbwa. Wa huwa kalamu Allah wa hadha ghairu makhluq, na ni maneno ya Allah na kuumbwa. وتحتمل حركة اللسان والشفاه والحنجرة وصوت الإنسان وهي مخلوقة. نكون احتمال kuwa akusudia ile sauti yake, koo yake, ulimi wake, mdomo wake. Hivi ni kweli vimeumbwa, hivi ni kweli vimeumbwa, kwa sababu kuna ihtimali ya batil na haki hapa, ikawa wanawavyuoni wamekataza jambo kama hili ili kutowafungulia milango watu wa batil wasije wakafanya nini, wasije wakatumia ndio nafasi ya kuingiza bidaa zao. فعندما يقال لفظي بالقرآن مخلوق يحتمل أحد هذين، kuna ihtimali ya moja katika hivi viwili, ima ameikusudia Qur'ani ama amejikusudia nafsi yake yeye, ulimi, mdomo, sauti anayoitoa. Kwa sababu ya ihtimali hizo mbili ndio wanaoviona kufanya nini, wakakataza hili jambo. Fallafdhiyatu kama qarrara ahlul ilmi jahmiyya, lafdhiyya ni jahmiyya. La sivyo kitu gani cha wazuia nyinyi kusema Quran kalamullah ghairu makhluq? وإنشاؤه أو قال وإنشاؤهم لهذه البدعة إنما كان لتقرير مذهب الجهم من طريق آخر ومسلك آخر. Kuzua bid'a hii ni katika kuleta madhhab ya Jahm lakini kwa njia nyingine, litalbisi ala nnas, ili kuwakanganya watu. فهو عندما يقول لفظي بالقرآن مخلوق يرجع إلى قول الجهمية القائلين بخلق القرآن. Akisema lafdhi بالقرآن مخلوق arejea kule kule katika kauli ya Jahmiya kuwa Qur'an nini ni makhluq. ولذا قال الإمام أحمد رحمه الله وغيره اللفظية جهمية، لفظية pia nani ni جهمية. أي من قال اللفظ بالقرآن مخلوق فهو قائل بقول الجهم. Yoyote mwenye kusema kuwa lafdhi yake kwa Qur'an ni makhluq, basi huyo amekwenda kwa kauli ya Jahm. قال الإمام أحمد رحمه الله من قال لفظي بالقرآن مخلوق فهو جهمي، ومن قال غير مخلوق فهو مبتدع. Umeona zote mbili. Kwa nini? So kusema lafdhi bilqur'ani makhluq, hapa kuna ihtimali kuwa kusudia nini? Qur'an. Na ukisema lafdhi bilqur'ani ghairu makhluq ni kuwa waitakidi itikadi ya nani? Mu'tazila, ambao waitakidi kuwa kiumbe yuwaumba nini? Vitendo vya nafsi yake. Wewe ni mubtadi'. لأن قوله لفظي بالقرآن مخلوق يحتمل أمرين، أحدهما مخلوق وهو حركة اللسان، والآخر غير مخلوق وهو كلام الله، وباطل أن يقال إن كلامه سبحانه مخلوق، كما تلفتاجة هذه احتمال بيلي. وعندما يقول لفظي بالقرآن غير مخلوق يحتمل أيضا أمرين، hapa yabeba ihtimali ya mambo mawili. أحدهما حركة اللسان، وباطل أن يقال هذا غير مخلوق، ile haraka ya ulimi ni batil mtu kusema kuwa sio makhluq. والآخر المتلو المقروء وهذا غير مخلوق. Na pili yaweza kuwa ni ihtimal ni hii Quran, na kweli Quran sio makhluq. ولذا كان صواب التفصيل, usawa ni kuweka tafsil na bayana. فإن قصد به الملفوظ فهو كلام الله غير مخلوق. Ikiwa akusudia almalfudh, kile kinachotamkwa, basi ni maneno ya Allah hayakuumbwa. Wa in arada harakata al-lisan wal hanjara wa sawt al-abd fahuwa makhluq. Ama akikusudia kule kutikisika kwa ulimi na koo na sauti ya yule mja, basi ile imeumbwa. Fasautu sautu al-qari wal kalamu kalamu al-bari. Sauti ni sauti ya yule msomaji, lakini maneno ni maneno ya nani? Al-Bari subhanahu wa ta'ala. والكلام إنما يضاف إلى من قاله ابتداء لا إلى من قاله إبلاغا وأداء. Na maneno siku zote yanasibishwa kwa yule aliyesema mwanzo, wala sio yule anayefikisha.
Mnafahamu? Kwa mfano ikaletwa barua kutoka kwa kiongozi, amir ameleta barua, akaja kiongozi jeshi akawasomea wale watu ile barua, yale maneno yatakuwa ni ya nani? Ni ya yule amir, si ndio? Kwa sababu yeye ndio aliandika ile barua. Hivyo hivyo katika Quran, wewe unayesoma ni kama wafikisha, lakini yale maneno ni ya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ghair makhluq. ولذا قال الإمام أحمد القرآن كلام الله حيث ما توجه، popote vile itakavyokuwa, سواء حفظ في الصدور أو كتب في السطور أو تلي بالألسن أو سمع بالآذان، yote ni kalamu Allah vile itakavyokuja. والعلة في نهي الناظم عن قول اللفظية هي المبينة في قوله فإن كلام الله باللفظ يوضح، وهذا معنى قول أهل السنة القرآن كلام الله ألفاظه ومعانيه، ليس كلام الله اللفظ دون المعنى ولا المعنى دون اللفظ، واللفظ به يوضح أو يوضح المعنى ويبين المراد ويجلي المقصود. يعني بمعنى itikadi ahli sunna ni kuwa hii Quran kwa lafdhi yake na maana yake ni ya nani? Ni sifa ya Allah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni sifa yake. Na hawasemi kuwa lafdhi ni ya Allah maana si au maana ni Allah lakini lafdhi si yake, la, kwa kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kule kutamka kwa yule mja ni katika kubainisha yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kubainisha makusudio ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ili yale makusudio yawe wazi. Kwa hivyo wewe ukiisoma ile Quran, sauti ni sauti yako, lakini wafikisha maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.